Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa vina lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya na kutenda vibaya, lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri na kutenda vizuri na hivyo kupata matokeo mazuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunamalizia uchambuzi wa kitabu chetu barua ya Paulo kwa Wafilipi, na tuko katika ule mlango wa 4, na kumbuka katika mlango wa 4 ametumia muda mwingi zaidi kuzungumzia habari ya matoleo, na kwa maneno tunajifunza mambo kadha wa kadha. Jana tujifunza kitu very powerful. Kama hukusikiliza message ya jana, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Lakini leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja cha muhimu sana, kwamba katika kutoa kwako unatoa kwa moyo na kwa mdomo wako. Lazima moyo wako na mdomo wako uhusike katika matoleo yako. Kivipi? Dakika chache nitakueleza. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube kwa channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe. Utakaposikiliza fundisho lolote, tafadhali tunaomba ushare na watu wengine ili uzidi kusambaza kweli ya Kristo. Kumbuka pia kama ungependa kupata mafundisho ambayo ni zaidi ya nusu saa kwa njia ya sauti, basi yanapatikana katika hizi podcast. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaungwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia umekuwa ukifundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hongera sana rafiki. Ni kutoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi pasipo kuchoka kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu unapoomba usisahau simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na in fact kwa mnaonisikiliza pia, maombi haya ninayozungumza unaweza ukayatumia kujiombea wewe mwenyewe. Utaona tofauti kubwa sana katika kumuelewa Kristo. Jaribu, nakwambia, jaribu kwa wiki nzima, alafu you'll be surprised. Lakini zaidi ya yote ni kushukuru pia kwamba wewe ambao umekuwa ukitumia mapato yako, fedha yako, sadaka yako ya upendo kuweza kusapoti injili ya Kristo, kusapoti mafundisho yanayosaidia watu kukua na kuweza kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Matoleo yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nasema asante, asante mno. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee. Twende kwenye Wafilipi 4:15 ile tena tutasoma mpaka mstari wa 19. Wafilipi 4:15 hadi 19. Anasema, nanyi pia enyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa hiyo anasema hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Anasema mwanzo wa Injili. Na kipindi kilichopita nilijaribu kuonyesha kwamba Paulo alikuwa akihubiri habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na zinazohusu ufalme wa Mungu. Lakini pia alikuwa akifundisha watu ili awalete mbele za Mungu wakiwa wamekomaa katika kuunganika kwao na Kristo. Kwa lugha nyingine, ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa ngoja nielezee kitu kidogo hapa. Na ndio kazi ambayo tumekuwa tukifanya kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Ndio maana rafiki unapotusikiliza unaona huwa anafundisha wiki zote tatu za mwanzo, alafu wiki ile ya mwisho ndo kidogo tunazungumzia kwenye eneo habari ya matoleo na nini, kwa ajili ya kujengana imani, Ili unapotoa na kusapoti kazi ya injili kwa njia ya redio, uwe unatoa ukiwa na imani. Kwa sababu kama nilivyosema kwenye utangulizi, matoleo yetu yanatakiwa yaambatane na nini? Vitu viwili, moyo pamoja na mdomo wako. Lakini kabla sijasema hapo, nikuonyeshe kitu kimoja. Paulo anazungumzia habari ya Wafilipi kumsapoti mwanzo wa injili yake. Sasa kuna watu wengine huwa wanapata shida. Twende nikakuonyesha kwenye Warumi 10 kitu, alafu tutarudi hapa kwenye Wafilipi 4. Warumi 10 nitaanza mstari wa 9. Warumi 10 tunaanza mstari wa 9. Tutasoma mistari michache mpaka kwenye mstari kama wa 15. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 15. Paulo anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Tuko sawa sawa? Kwa sababu ukimkiri Yesu ya kuwa kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unaona lazima uamini kwa moyo, lakini pia ukiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo matoleo ya sadaka unapotoa lazima kuwe kuna kuamini kwenye moyo wako, lakini pia lazima kuwe kuna maneno yanatoka kwenye kinywa chako yakiambatana na matoleo yako. 11. Anasema kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa anasema Yesu Kristo ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ngoja ni pause kidogo mstari wa 12. Anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Sasa ngoja nichipuka kidogo hapa, kwa sababu nikizungumzia utajiri anasema lakini anasema ni richly towards. Kwa hiyo hazungumzii utajiri kwa maana ya hela, lakini richly towards. Ngoja tupause, tutarudi hapa. Twende kwenye Timotheo. Nadhani kwa Timotheo wa kwanza mlango ule wa 6, alafu nitafuta mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 17. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo anasema nini? Anasema walio matajiri wamepewa utajiri na Mungu. Na wamepewa utajiri na Mungu ili waweze kuvitumia, waweze kufurahia vitu. Ngoja nikusomee kwenye lugha ya tuangalie Biblia ya neno amesemaje, ama Biblia ya Habari Njema. Anasema waamuru wao walio matajiri katika mambo ya maisha ya sasa wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Kwa hiyo Mungu anawatajirisha watu ili waweze kufurahia. Sasa kwa nini nimekuja huku? Nimekuja huku wakati tunarudi kwenye Warumi 10. Nimekuja huku kwa sababu kuna Wakristo wakianza kusikia tunazungumzia habari ya Wakristo kustawi, habari ya Wakristo kufanikiwa, habari ya Wakristo kuwa matajiri, wananuna. Anasema mimi sitaki injili ya prosperity gospel, injili ya mafanikio. Then usiende mbinguni. Maana ukienda mbinguni barabara ni za dhahabu. Milango imetengenezwa kwa lulu, kuta zimetengenezwa kwa vitu vya thamani. Kwa kama unachukia umaskini, bora uende jehanamu. Lakini kama utaenda mbinguni, mbinguni ni pako loaded. Na ngoja nikuulize, umasikini na utajiri, kipi ni sura ya Mungu na kipi ni sura ya shetani? Si, Ibilisi amedanganya kanisa akalivuruga kichwa, na bahati mbaya viongozi na sisi pia watumishi tunawavuruga watu vichwa kiasi kwamba tumewalalishia watu kama vile ukiwa masikini ndio sura ya Mungu na ukiwa tajiri ni sura ya shetani. Come on man. Yesu alikuwa masikini pale msalabani ili watu wawe matajiri. Kama Yesu alikuwa masikini akachukua umasikini msalabani, kama alivyoichukua dhambi na kama alivyoichukua mauti na kama alivyochukua laana, wewe ni nani uanze kukumbatia umasikini? Nani amekuloga? Think man. Jiulize swali hili, kwa nini unakuwa offended? Kwa nini unakwazika, unakasirika ukisikia watu wanazungumzia habari ya fedha na ustawi na utajiri katika kanisa? Why? Unadhani anayefurahia watu wawe maskini ni nani? Ni Mungu ama ni shetani?
Na kuhakikishia ni shetani, kwa sababu anajua Wakristo wakiwa matajiri maana yake ni kwamba injili itaenea kwa kasi zaidi, injili itahubiriwa kwenye kila kona, mafundisho yatakuwa kwenye television, yatakuwa kwenye redio, yatakuwa mtaa kwa mtaa, yatakuwa nyumba kwa nyumba, yatakuwa kwenye teknolojia za kisasa. Kwa hiyo hataki watu wawe matajiri. Kwa hiyo ameingiza uongo, na unfortunately, kwa bahati mbaya, anatumia pia baadhi ya watendakazi katika mwili wa Kristo kushambulia watu kustawi. Hakuna dignity yoyote, hakuna utu katika umasikini. Hakuna. Hakuna. Serikali za duniani zinahangaika kuondoa umasikini. Mwalimu Nyerere mwenyewe alitufundisha akasema wako maadui watatu wakubwa: ujinga, maradhi na umasikini. Alafu sisi kwenye kanisa tunataka kukumbatia umasikini. Nani ametuloga? Sasa mwalimu, mbona umekuwa mkali namna hii? Inauma kuona Mkristo mtu mzima na akili zake, ana PhD, ni doctor, ni mwalimu, ni profesa, alafu anasema mimi sitaki injili ya utajiri. Wewe mbona unalipwa mshahara? Mbona kila siku unatafuta the so called greener pastures? Unatafuta majani ya kijani ya nini? Kwa nini usiende kufundisha profesa chuo kikuu ukajitolea ukasema mimi sitaki kulipwa? Wewe tuache hayo, tuendelee. Kwa hiyo tuko kwenye Warumi 10. Mstari wa 13. Ukianza kuona watu wanaelezwa habari ya ustawi na kutoka kwenye umaskini ikaanza kukusumbua na kuhakikishia ni ibilisi anatenda kazi ndani mwako. Otherwise mtu mwenye akili timamu anafurahia watu wengine kustawi na anafurahia na yeye mwenyewe kustawi, kwa sababu anafahamu huwezi ukawa na kiwango bora cha maisha kama hujatoka kwenye umaskini. Kwa nini sisi kama taifa la Tanzania tunafurahi sasa hivi kwamba Tanzania imeingizwa katika uchumi wa kati? Unajua tumeingiaje katika uchumi wa kati? Wewe unanisikiliza rafiki? Ni kwa sababu pato la Mtanzania mmoja mmoja limeongezeka kutoka nadhani ilikuwa kama around dola 600 kwa mwaka, sasa hivi limekwenda mpaka dola 1000 nadhani kama na 80 ama na 90. Bado tuna safari ndefu, lakini walau tuna celebrate, tunafurahia. Maana kazi ya serikali yoyote ni kuondoa umasikini. Sasa kama serikali za duniani ziko busy kuondoa umasikini, je, si zaidi serikali ya mbinguni? Na Biblia yangu inasema kwenye Warumi 13, viongozi wote wamewekwa madarakani na Mungu, ni watumishi wa Mungu. Kwa kama serikali za dunia ziko busy, zinapimwa ufanisi na utendaji kazi wao kwa kuondoa umaskini, kwa nini si kwenye kanisa leo hii tunataka kukumbatia? Alafu kinachoniumizaga zaidi ni hichi. Haleluya. Hao hao wanaoshambulia watu kuhusu kufundishwa kustawi na kufanikiwa, hao hao ndo wa kwanza kuleta bakuli na kuwachangisha watu. Wao watatoa wapi hela? Wao watatoa wapi hela? Kwa nini ninyi ambao mnapiga vita watu kufundishwa ustawi na mafanikio na kutajirika, mnapiga vita, lakini kwenye makanisa yenu wanaokaa mbele na kupewa heshima ni watu wenye hela? Kwa nini hamweki maskini mbele? Haya ni mambo tunataka tujiulize wote. Yesu alikuwa masikini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Umaskini aliuchukua wapi? Msalabani, kama alivyochukua dhambi, kama alivyochukua magonjwa, kama alivyochukua mauti, kama alivyochukua laana. Kwa lugha nyingine, maana yake ungeweza kusema kwamba umasikini ni manifestation, ni udhihirisho mmojawapo wa dhambi ya Adamu katika maisha ya wanadamu. Hamna utu katika umaskini, mtu yote asikudanganye. Sasa turudi hapa. Kwa hiyo kwenye Warumi 10:13. Sorry nimechepuka, lakini ni sasa tu nitoe hicho kiungulia kidogo. Anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba hawawezi kumwamini Yesu Kristo kama hawajamsikia, na hawawezi kumsikia kama hawajahubiriwa, na hawawezi kuhubiriwa kama hakuna mhubiri, na mhubiri hawezi kwenda kuhubiri kama hajapelekwa. Sasa swali langu nini? Kama Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili alivyokuja hapa duniani ili aweze kuhubiri Injili, ilibidi ahudumiwe na wanadamu. Na Paulo mwenyewe ambaye ni mtume aliyepiga kazi kuliko wote, ameandika theluthi mbili ya Biblia ya Agano Jipya, ilibidi naye ahudumiwe. Kwa nini unashangaa tunapokuambia kwamba njoo ushiriki kwenye kazi ya Mungu? Sikia Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Sasa ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, 3, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimsapoti Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, wakimhudumia kwa mali zao. Kama Yesu ambaye ni Mungu katika mwili ilibidi ahudumiwe na watu kutoka katika mali zao, na Paulo naye ilibidi ahudumiwe na watu. Kwa nini leo hii tunapokualika wewe rafiki tukakwambia toa support kazi ya injili kwa njia ya redio unaona ngumu? Ama unavyoalikwa ukasupport labda mkutano wa nje, crusade somewhere, kwa nini unaona ngumu? Lakini ukiambiwa uchangie kwenye kitchen party wa kwanza, ukiambiwa uchangie kwenye harusi wa kwanza, why? Na Wakristo wengine mkiambiwa mchangie kwenye gharama za kufanya matambiko 40 wa kwanza. Lakini kupeleka habari njema nasema sasa kama Huruma Gadi Mungu amekuita, si Mungu akupe hela? Ya, Mungu anatakiwa kunipa hela, na hizo hela amezitia mifukoni mwako, lakini wewe umezikalia hutaki kuzitoa. Kwani unadhani aliyekupa hizo hela ni nani? Unadhani ni shetani? Unadhani aliyekupa hiyo kazi ni nani? Ni shetani. Aliyekupa hiyo biashara unadhani ni nani? Ni shetani. Nikuulize tu rafiki, unadhani kazi aliyokupa ni nani? Shetani ama Mungu? Biashara yako umepewa na shetani ama Mungu? Ngoja nikuulize. Turudi kule kwenye Wafilipi 4 tunamalizia. Ama tukiwa kabla kwenda Wafilipi 4 tuende Wakorintho wa pili 9. No, tusimame Wakorintho wa pili 8:9 kwanza. Anasema maana mmejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Mungu anataka watu wawe matajiri. Vinginevyo unadhani rafiki aliyeumba fedha na dhahabu, akaweka vitu vya thamani, akaweka samaki, akaweka malighafi na kila kitu, kila kitu, hii dunia amejaza vitu vizuri, kwa nini? Unadhani kwa ajili yake? Mungu ni roho, hana mwili. Kwa nini ametengenezea vitu vyote? Unadhani alitengeneza kwa ajili ya ibilisi na watoto wake? Kwamba ibilisi na watoto wake ndo wawe na magari mazuri, wawe na nyumba nzuri, wavae vizuri, wale vizuri, wawe na afya nzuri, alafu watoto wa Mungu wavae marapurapu, maragorago, wawe wana magonjwa kibao, wawe wanakaa kwenye nyumba za tembe, wawe ni maskini wa kupindukia. Kweli unataka kuniambia namna hiyo? Hivi kama Mungu mwenyewe ndo anataka watu wawe maskini kiasi hicho, unadhani mbinguni patakuwa panafananaje? Tumia akili tu. Kwa anasema Yesu alikuwa maskini, watu wawe matajiri. Kwa nini? Ili kupitia utajiri huo, ili kupitia mali hizo ambazo Mungu amezileta mikononi mwa watu, kazi na kusudi la Mungu la habari njema ya ufalme wa Mungu iweze kuenea duniani mote. Ndio maana Bwana Yesu akasema ufalme, shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na mahitaji yenu yatakuja kwa ziada. Sasa nikuulize wewe, kipaumbele chako ni nini? Sasa angalia kwenye Wakorintho wa pili 9 mstari ule wa nitasoma mstari wa 7. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Biblia habari njema anasema hivi, kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kitu hichi. Anasema, tunasema nikwambia unatoa kwa moyo na kwa kinywa chako. Kitu cha kwanza, lazima ufanye maamuzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wako kwamba unataka kutoa kiasi gani na kitu gani kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili pia, unapotoa lazima kutoa kwako kuambatane na maneno. Usitoe tu kimya kimya bububu. Na kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sisi kama Wakristo wakati tunaelekea kwenye Wafilipi 4 kwenye kumalizia pale, sisi kama Wakristo tunatakiwa tujifunze kitu hichi rafiki. Tuko ule mstari wa 15 tena. Bwana Yesu alisema, angalia, ngoja nisome mstari kwanza wa 15 mpaka wa 19, alafu nitakwambia kitu. Anasema Nanyi pia enyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Kwa hiyo walikuwa wana kawaida ya kutoa tena na tena na tena. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao ama mavuno yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Kwa lugha nyingine Paulo anasema nataka muendelee kutoa ili mavuno yazidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Alafu 18 anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19 na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Amina. Kwa hiyo Paulo anasema baada ya wewe kufungua account na kuanza kusupport kazi ya Injili, ambayo ni kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, kumhubiri Kristo na kufundisha watu waweze kukomaa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Anasema sadaka yako sio tu kwamba inakuwa ina kibali mbele za Mungu, sio tu kwamba inakuwa ni harufu nzuri yenye manukato na inayompendeza Mungu, lakini anasema inasababisha mavuno yaongezeke katika hesabu zako. Kwa hiyo hesabu zako lazima ziongezeke. Na unafahamu kila mtu anapofanya shughuli yoyote unapiga hesabu kwamba anaingiza ngapi. Na Mungu hana shida na hiyo. Petro alimuuliza Bwana Yesu, si tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Bwana Yesu akasema mtapata mara 100. Kwa hiyo anasema ukishafanya hivyo, anasema Mungu anawajibika kukujaza kila unachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Na hii inafanana kabisa na vile ambavyo Bwana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa, mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kitu hichi. Nataka kwamba wewe ujifunze kitu kimoja rafiki. Anza kusema kila siku kwamba ufalme wa Mungu ni kipaumbele cha kwanza katika maisha yangu. Na kwa sababu hiyo Mungu asante, kwa maana unakutana na mahitaji yangu yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Wakati unatoa na hata wakati hujatoa, ukiwa unatembea barabarani, ukiwa unazunguka, ukiwa unaongea, ukikumbuka tu habari ya mahitaji yako, sema mimi ni kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu. Baba asante kwa kuwa kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu, basi ufalme wako unanipatia mahitaji yangu yote. Anza kuzungumza namna hiyo. Sema ufalme wa Mungu unanihudumia katika jina la Yesu Kristo, sababu kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anakutana na mahitaji yangu yote sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Mimi ni supporter nambari 1 wa ufalme wa Mungu. Mimi natia kipaumbele katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio nambari 1 katika maisha yangu. Kuwaza kwangu, kuzungumza kwangu na kutenda kwangu kunaongozwa. Ukianza kuzungumza namna hiyo, mambo mawili yanatokea. Moja, unakuwa umeachilia imani yako na kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako. Lakini mbili, inaanza kukumbusha na kutia nini, kupanda mbegu ya umuhimu ndani ya moyo wako kwamba ufalme wa Mungu kipaumbele. Kwa hiyo ghafla utajikuta siku zote ukikamata mapato yako, kipaumbele chako itakuwa ni ufalme wa Mungu. Ukiwa na muda wako wa kuutumia, kipaumbele chako itakuwa ni ufalme wa Mungu. Kwa maana ni maombi, ama utakuwa umeenda kushuhudia, ama umekwenda kufundisha watu. Ghafla utaanza kukuta kwamba maisha yako yanabadilika, yanaanza kuongozwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usikae kimya wakati unatoa, lakini hata baada ya kutoa pia usikae kimya. Anza kusema. Kwa Kiingereza wanasema mimi ni kingdom financier. Lazima Mungu akutane na mahitaji yangu yote. Lazima Mungu anihudumie. Lazima Mungu anitunze. Ufalme wa Mungu unanihudumia kwa sababu kipaumbele changu mimi ni ufalme. Inawezekana sasa hivi huna cha kutoa lakini unafanya maombi. Then sema mimi kipaumbele changu ni ufalme. Anza kuzungumza. Si unavyozungumza unasikia, ukisikia unaamini moyoni mwako. Next time unavyozungumza hilo neno linatoka lina nguvu zaidi, sababu kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo kuanzia leo ifanya maamuzi ya rafiki. Anza kufanya maamuzi ya kuzungumza, sema kwamba mimi kipaumbele changu ni ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anakutana na mahitaji yangu yote sawa sawa na wingi wa utajiri wake katika Kristo Yesu. Ukianza kusema hivyo inakusaidia na kucontrol, inaanza kukuongoza maneno yako. Kumbuka siku zote unaenda kule ambako maneno yako anasema. Hata kusikiliza leo umesikiliza kwa sababu maneno yako alianza sema ngoja nisikilize kipindi cha Neema na Kweli. Kwa hiyo na wewe anza kusema. Ukienda ukitoa kanisani, toa kwa moyo na kwa kusema. Amini, kusudia moyoni mwako, toa sawa sawa na vile unataka, kusudia mavuno unayotaka, kusudia, lakini ongea, zungumza. Kwa hiyo nifanye maombi kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote, lakini pia nikwambie kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, ninakualika uwe partner. Lakini inawezekana labda hutaki kuwa partner, then mafundisho yamekugusa, yamekubariki, yamekujenga. Hebu for the first time onyesha moyo wa shukrani kwa Mungu. Toa sadaka yako kwa shukrani, mwambie Mungu asante, nimesikia, nimejifunza, nimekuwa. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Onyesha tu unyenyekevu. Najua Uhitaji Mungu akubariki, uhitaji Mungu akuguse. Najua wewe ni zaidi ya Mungu, najua. Lakini unaonaje ukiwa mnyenyekevu kidogo ukasema Mungu asante kwa kile ambacho umenifundisha na kunielewesha. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote ambao wanatoa matoleo kwa ajili ya kukutana na gharama za injili katika mwezi huu. Baba, asante kwa ajili ya neema izidio ambayo inakaa katika maisha yao. Asante kwa kuwa umeamuru baraka yako ije kazi katika kazi ya mikono yao, na kwamba kuanzia sasa kila kitu ambacho wanatia mkono kukifanya ni lazima kistawi, kwa sababu wameachilia imani yao walipoleta matoleo haya kwa ajili ya kusapoti kazi yako. Baba, nakurudishia sifa, shukrani na utukufu. Asante na kuinua na kufurahia. Amen. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho. Yesu ni Kristo na Bwana.